Shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo popote unapotutegea na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Hapo kesho tunatarajia mvua kuongezeka katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya bonde la Ufa hadi katika maeneo ya Ziwa Victoria. Lakini kabla sijakuelezea mengi kuhusiana na hali itakavyokuwa hapo kesho, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba ni usiku wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha. Hapa Nairobi, baadhi ya maeneo yataweza kushuhudia mvua sawia na sehemu za kati. Magharibi mwa nchi mvua hiyo itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani, maeneo ya Machakos, Makindu, Kitui vile vile tutarajie kuwepo kwa mvua nyepesi. Kesho asubuhi itakuwa ni siku yenye hali ya mawingu kote nchini, tukiangazia kwamba maeneo ya Mandera, sehemu za Moyale na Marsabit huenda pia kukawa na mvua nyepesi katika maeneo hayo nyakati za asubuhi. Hali ni sawia katika sehemu za Mombasa, Malindi, Voi na viungani mwake, ambapo tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha hali ya mvua nyepesi na pia vipindi vya jua. Hapa Nairobi tutaanza siku vile vile kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua na pia mvua nyepesi katika maeneo machache. Kakamega, Kisumu, Kericho tutaamkia vile vile hali ya mvua katika maeneo machache. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo mengi, hususan katika sehemu za Kericho, maeneo ya Bomet na Eldoret, na pia katika sehemu za Ziwa Victoria, maeneo ya Kisumu na tukielekea hadi katika maeneo ya Kakamega, Bungoma, Vihiga ambapo mvua hiyo itaandamana na ngurumo za radi. Lodwar, Samburu na viungani mwake vile vile huenda kukawa na mvua katika maeneo hayo katika maeneo kadhaa. Katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi kuna hali ya mawingu, lakini pia tutarajie mvua nyepesi katika maeneo hayo. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 37 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 25. Na basi kwa hayo machache na tamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maulana akiridhia. Kwaheri.